Polisi limemkamata meneja wa kampeni wa CHADEMA Mheshimiwa Kasulumbayi pamoja na mbunge viti maalum Morogoro Mheshimiwa Kiwanga, Suzan Kiwanga. Na tuhuma ni kwamba walimpiga DC, wamemvulia nini ile ya kichwa, hijab. Aha, wamemvulia hijab, wamemwibia simu ya shilingi 400,000 na vitu kama hivi. Sasa nimepata nafasi ya kuzungumza na mkuu wa operesheni hapa, anajitambulisha kama Mngulu. Amesema kwamba watawashikilia mpaka hapo watakapowapata wengine waliokuwa kwenye hilo kundi. Sasa kitu nachoona mimi ni kwamba kuna njama ya kupunguza kasi ya kampeni za CHADEMA kwa kuwakamata viongozi wakuu wanaoongoza kampeni kama meneja wa kampeni Mheshimiwa Kasulumbayi. Polisi wamepuuzia kabisa malalamiko ambayo timu ya kampeni ya CHADEMA iliyaleta polisi juu ya vitendo vya mkuu wa wilaya ya Nzega, Igunga samahani, huyu anayedai amedhalilishwa, vya kufanya kampeni kwa niaba na kwa manufaa ya CCM. Huo mkutano wa DC ulikuwa ni mkutano wa kampeni, alikuwa anahutubia mkutano wa kampeni, na ulikuwa unafanyika katika eneo ambalo kwa mujibu wa ratiba rasmi ya Tume ya Taifa ya Uchaguzi ya kampeni za hapa, hilo eneo la Isakamaliwa nafikiri lilikuwa ni eneo ambalo siku hiyo ya juzi ilikuwa eneo la mkutano wa CHADEMA. Mkuu wa wilaya amewaweka CCM pale na mauniformu yao na watu wanaowaita wazee maarufu, anawahutubia ili kuhakikisha kwamba watu wanaondoka kwenye mkutano wa kampeni wa CHADEMA waje wamsikilize yeye. Na bahati nzuri tuna maadili ya uchaguzi, tuna kanuni za maadili ya uchaguzi, na kanuni za maadili ya uchaguzi zinawakataza watendaji wa serikali kama wakuu wa wilaya kujishughulisha kwa namna yoyote ile na vitendo vya kuingilia kampeni, vitendo vya kubeba vyama vya siasa. Kanuni za maadili ziko wazi kabisa. Ni marufuku kwa mkuu wa wilaya kutumia gari ya serikali kama ilivyokuwa siku hiyo, kutumia muda wa serikali kama ilivyokuwa siku hiyo, kufanya kampeni kwa niaba ya CCM. Sasa hayo malalamiko ya CHADEMA hayajafanyiwa kazi yoyote. Jeshi la polisi halikuwepo siku hiyo kulinda mkutano wa CHADEMA, kinyume na kanuni za maadili ya uchaguzi kwamba jeshi la polisi litatoa ulinzi wakati wote wa mikutano ya kampeni. DC anakuja kuvuruga mkutano. DC ni mwenyekiti wa kamati ya ulinzi na usalama ya wilaya. Badala ya kuwa mlinzi wa usalama wakati wa kampeni, anaenda kufanya mkutano wa kampeni kwa niaba ya CCM ili kuvuruga mkutano wa CHADEMA. CHADEMA wanakuja kulalamika polisi, hakuna hatua inayochukuliwa. Halafu watu walio walalamikaji ndio sasa wamewekwa ndani. Na nimemsikia Afande Mngulu akisema kwamba watabaki kwenye mikono ya polisi mpaka hapo watakapowataja wengine waliokuwa nao. Sasa mkutano wa hadhara wa watu 1000, 2000, 5000, Mzee Kasulumbayi mbunge wa Maswa Mashariki atawajuaje watu waliokuwa kwenye mkutano wake wa kampeni? Au huyu Mheshimiwa Suzan Kiwanga mbunge wa Morogoro vijijini atawajuaje watu wote waliokuwa kwenye eneo la tukio? Ni njama tu za kupunguza kasi. Wanafikiria kwamba CCM itabebeka. Haibebeki.
Sasa sheria inasemaje kuhusu kumshikilia mpaka hao watuhumiwa wengine wapatikane?
Ni makosa kwa utaratibu wetu wa kisheria. Kama mtu ametuhumiwa kwa kosa la jinai na amekamatwa na polisi, Jeshi la huyo mkuu wa kituo ana mamlaka kisheria ya kumwachilia kwa dhamana ya polisi mpaka pale ambapo atahitajiwa tena. Na ndivyo ilivyotokea hiyo siku ya juzi. Baada ya kutoa taarifa, walikuja kunani, huyu mkuu wa wilaya baada ya kuleta malalamiko waliitwa wakaandika maelezo na mkuu wa kituo akawaachia kwa dhamana ya polisi. Sasa leo tunaambiwa kwamba kuna maelekezo yametoka juu. Nafikiri baada ya kuona magazeti ya jana na picha za jana kwamba DC amedhibitiwa, wakaona kwamba namna ya kujibu ni kuwakamata hao walioenda kumkamata huyu mvuruga kampeni. Lakini sheria iko wazi kabisa kwamba mkuu wa kituo cha polisi ambako mtuhumiwa amepelekwa anaweza akamwachia kwa dhamana ya polisi mpaka pale ambapo watamhitaji.
Mnafanya nini sasa?
Tungekuwa na uwezo wa kuhakikisha wanaachiliwa leo leo, tungeweza kufanya hivyo, lakini inaelekea kwa vile wanasema kuna maelekezo kutoka juu. Sasa maelekezo kutoka juu hatujui ni ya Stephen Wasira ambaye anakwenda kwenye mikutano anahutubia watu watano sita, au ni maelekezo ya IGP Saidi Mwema, manake nimempigia simu inaita hajapokea, nimemtumia message hajajibu, au ni maelekezo ya mwenyekiti wa CCM wa taifa, siwezi nikajua. Lakini tumeambiwa kwamba ni maelekezo kutoka juu. Hatuna uwezo zaidi ya kuwaeleza Watanzania kitu gani.